Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
E bana, bado tuko na meneja Ding'ano na nilikwambia kwamba hii ni exclusive interview na kubless kabisa na mahojiano ya kijanja. Niko hapa kukuchalazia hii interview ambayo ina details za kutosha. Ni case kwamba ulikuwa umemiss meneja Ding'ano, unataka kusikia ni kitu gani ambacho atakizungumza, basi ni huyu hapa. E bana, meneja Ding'ano, hapa town saizi kuna mambo mengi sana yanazungumzwa, au sio? Moja ya jambo ambalo limeshika headline sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Haji Manara pamoja na Dulla Makabila, au sio? Huu mwaka kama watu wanapokonyana tu wanawake. Harmonize kampokonya DJ7 huko Manara kampokonya nani? Dulla Makabila. Hii unaizungumziaje mzee wangu?
Swala la kumpokonya mwanamke mwanaume hilo kwanza alipo kwenye maisha. Ukiona mwanamke ameondoka naye mwingine, maana yake wewe muda wako umeisha. Hujapokonywa. Jitathmini. Una hela kumiliki ile pisi? Ukiona ameenda kwenye mtu ambaye amekuzidi kimapato, tafuta hela bro. Hujanyang'anywa. Mbona ulikuwa naye? Mbona wenye njaa njaa hawajakuchukulia? Amekuja kumchukua mtu ambaye amekuzidi kipato, si ndio? Maana yake hata Allah mwenyewe anakuambia, unaona vidole hivi? Kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Vyote vya kwangu, lakini kila kimoja hapa kina urefu wake na ufupi wake. Vyote vya kwangu. Kwa hiyo ni mlaumu Allah, mbona hiki kifupi hiki? Mbona hiki kifupi? Ah, no. Kwa hiyo wewe ukiona mwanamke wako amechukuliwa, jitathmini. Najiuliza, nani kamchukua mke wangu? Anamiliki nini? Sasa ukiona mke wako ameenda kumiliki range, anaenda kuendeshwa na range, anaenda kukaa kwenye range, anapakia range, wewe hata ST hauna, tafuta hela. Hujanyang'anywa hela hapo. Hujanyang'anywa mwanamke. Kwa hiyo Dulla Makabila hajanyang'anywa mwanamke. Dulla Makabila aliachana mwanamke. Sawa? Eda ikaisha. Brother Manara akamchukua. Na Manara amemwona yule demu siku ya divorce. Anatambulishwa. Ndo kamuona yule shi. Sawa? Wamekubaliana, mwisho wa siku inshallah Mwenyezi Mungu amebariki, wameoana. Sasa shida iko wapi? Haya. Dulla Makabila alikuwa na yule Zailisa, si ndio bwana? Mimi wakati Dulla Makabila naye Zailisa, mimi Zailisa nilikuwa simjui. Labda nikwambie ukweli. Kwanza sifuatiliage sana Bongo Movie mimi. Mimi nilikuwa simjui Zailisa. Lakini nilipokuja kusikia Zailisa ipo mikononi mwa Manara, na Manara ni mtu ambaye ninamfuatilia kila dakika, kila sekunde. Sasa baadaye nikaja kusema huyu ndo mwanamke alikuwa Dulla huyu. Nikaambiwa eh.
Kwa chuma ya Dulla hiyo.
Yule mwanamke ana haki kwa Dulla aondoke.
Kwa nini?
Yule mwanamke Dulla sio size yake. Ala, lazima tuambiane ukweli. Kuna linki za wanawake wa kuishi nao. Wewe unaamini kila siku unapata 5,000. Unataka vipi kumiliki demo 20,000? Vitu vitu tofauti. Mwisho wa siku utakufa maskini. Mtafute wa 2,000, ukipata 5,000 utaishi vizuri, utafanikiwa. Kwa hiyo nilivyomwona yule pun, nilivyomwona yule twiga, nikajua kabisa hii twiga hawezi kukaa nayo Dulla Makabila hata siku moja. Dulla anaweza kutumia dola 2,000 kila siku, dola buku kwa yule mtoto. Ndio nikaja kuamini kabisa, nikimcheki Manara status yake, Manara ana hela, tajiri, bilionea mjini hapa. Anafanya kila kitu kwenye ulimwengu. Leo akitaka kwenda Marekani anaenda, akitaka Uingereza kokote anaenda kulala. Na aulizwi na mtu. Pesa ana? Kwa hiyo alivyoenda kwa Manara, mimi nikajua kabisa huyu mwanamke sio pale kwa Manara amefuata mapenzi, pale kwa Manara akafuata nini? Mtonyo. Pesa. Na jina na brand.
Okay.
Kitendo cha kuwa na Manara tu ana followers wangapi sasa hivi dem?
Followers kibao shazi.
Ana followers nusu ya basha wake Manara. Makampuni yote anamhitaji sasa hivi. Dili kibao sasa hivi anamhitaji. Si ndio? Kwa sababu ya kuwa na nani? Manara. Sasa alikuwa na Dulla wewe. Alishawahi kupata ubalozi? Eh?
Hakuwahi kupata.
Alikuwa na ndoto za kwenda nchi tofauti yule?
Hizi Dubai ataenda huko.
Alishawahi kupelekwa National Park huko?
Hapana.
Babu vipi? Manara anaenda hadi Ibiza kula bata. Ishu ndogo tu kwake na hawazi pesa. Sasa wewe subiri honeymoon wapi? Ndio mtakuja kukubali kama Manara sio mtu mzuri. Kwa hiyo tutafute hela. Hamna mwanamke anayenyang'anywa na mwanaume mwenzake. Ukiona mwanamke amekuacha huna hela, mipango huna, ameenda kwenye mipango ya hela. Kwa hiyo wewe usikasirike, cha kufanya muombe Mungu, tafuta hela. Hata DJ7 ni vile vile hajachukuliwa mwanamke. Sawa? DJ7 ni pochi yake ndogo. Yule mtoto kama unavyomuona vile kishundu, mtoto mashallah. Wewe mtoto anataka dola 2,000 kila siku. Hadi umpiga kidebe anayo.
Mpiga keyboard.
Mpiga keyboard anayo. Dola 2,000 kumpa mtoto. Ana uwezo kupiga show wapi akapata dola 2,000 ule?
Kazi gani kumpa dola 2000 kwa siku ile?
Ana album zake anatoa huko Boomplay wapi?
Albamu wewe unaijua bana? Mimi sijui. Au sio bana? Mimi najua nyimbo moja ambayo alimshirikisha Harmonize basi. Mimi tusidanganyane, tutafute hela. Umeelewa? Anaenda kupiga show wapi akapata milioni 200 yule au milioni 100 wapi? Au milioni 50 tu au 10 wapi atapiga show?
Kama Dingano akija kukukuta nayo kipolo mwanamke, sisi tupo hapa.
Mimi siwezi kuchukua mwanamke ambaye najua kabisa kipato changu mimi 10,000 nikamchukua mwanamke 50,000. Mimi pumbavu sina. Cha kwanza. Mimi nikiona kipato changu 20,000 namchukua mwanamke wa 5,000. Kwa sababu sitaki anikandamize. Mimi nimekuja kutafuta hela mjini. Kwa hiyo nikasema nimchukue mwanamke ili nizidi kipato, mwanamke mzuri, kila mmoja anamtolea macho, mimi gari sina kwa mfano, watu wanapita na magari, wanamtoa kwenye magari, huyo sio kwangu mimi. Akiondoka mimi siwezi kumia. Maana yake nimekurupuka, nimeenda sehemu sio. Nimeenda maji marefu. Kwa hiyo Dulla Makabila aliingia maji marefu, kafeli. Watu wamechukua mwanamke, watu wameoa, mbaya zaidi, wameoa.
Wameweka ndani.
Wameweka ndani. Sawa? DJ7 nimpiga kibodi, sijui ilikuwaje kuwaje, watu wanaekenya huko. Wanakuwa na bata. Sijui video, sijui
Wamemwachisha kazi zote mwanamke. Njoo uzunguke tu.
ana hiyo pesa. Wale watoto wa mjini wanaishi kwa mikataba tu bana, yeye miezi miwili mimi nitakuwa na wewe, pesa yangu dola 10,000. Sawa sawa, shika hii.
Ila ukiangalia vizuri Manara na Harmonize kama tabia zao za kinafiki hivi. Harmonize alipinga kabisa kule Insta story, mimi siwezi kula mwanamke wa rafiki yangu.
Hamna mwenye tabia za kinafiki. Si unaona hata Posho Queen mwenyewe anakuambia DJ7 lini nishakuwa na wewe? Amejibu nini? Lini umeona kitovu changu mimi wewe? Kajibu nini? Kimya. Mkataba umeisha, akitaka kuongeza mkataba, bosi akaona mkataba mimi na wewe bana hapo umeishia hapa. Watu wengine waje. Biashara imeisha. Sasa mkataba ukiisha ndio hiyo vita. Damu yangu nimeibiwa, damu yako wewe umeoa. Posho Queen mwanamke, we yule Posho wewe yule mwanamke anataka hela na ameshakwambia anataka hela.
Kwa Posh kwa Harmonize pale yuko kwa sababu ya hela. Harmonize siku kibunda kikiisha Posh Queen anatembea.
Na kinaanzaje kukata wakati tunatafuta hela kila siku? Acha atumie. Sasa angemaliza Kajala kama zingeisha. Kaondoka na nini? Hela, renji, duka, kadi na tumeacha. Bado tunaendelea kufocus na maisha na maisha tunayo. Si ndio bana? Yeah, kwa hiyo mtoto mzuri kama yule pale, acha na boss. Lakini boss nachokujua mimi iko single. Maana kuna kuwa single. Hapa naweza hajatuambia ni nani mpenzi wake mpaka sasa hivi. Nyinyi tu ndo waandishi. Wanafanya kazi.
Amebadilika sasa, amekuwa Adamu afu manzi yake anaitwa Hawa.
Wanafanya kazi Adamu na Eva wanalala. Adamu na Hawa wanapumzika. Au wewe ukienda kufanya kazi kwa mfano umetoka nje hapo, wewe si mwandishi, umeenda Morogoro kuna waandishi watoto wa kike. Au sio bana, mmeenda kufanya kazi mmechoka, mmeenda sehemu nini mmetulia. Si mnapumzika? Tuko kazini tunapumzika. Tukienda Mboi kila mtu kimpango wake. Sababu Mboi kuna wife. Umeelewa sijui? Yeah. Kwa hiyo tunachokijua sisi, tajiri yuko single. Tajiri yuko busy na zoo. Haya mambo mengine yanaendelea drama drama tu hizo. Yule mtoto yupo kuna video inayokuja hii. Kuna video kama 3 au 4 hivi. Posho Queen yupo. Tunataka tuwajulishe wa Marekani kwamba sisi tuna viumbe kama wa kwenu kina Nicki Minaj. Tunao tunafuga huko.
Wanasema mwenye kisu ndo ambaye anakula nyama, au sio?
Mwenye hela acha mwenye kisu. Hiyo mwenye hela ndo anakula nyama mzuri. Kama huna hela utakula nyama ya jana, ya juzi. Sawa bana, mwenye pesa zake anakagua nyama. Hii ya leo hii na najua kabisa wewe mwenye mfano hii ya leo tajiri, umepaki range hapa. Hii ya leo tajiri. Nenda honest yako unapewa ya juzi. Wala hujui ya juzi wala ya jana, lakini ukiwa na hela unakula nyama ya leo leo, samaki wa leo leo, mchele unekula wewe sio mpaka tumbo lishibe. Njaa ujisikia lakini umesha shiba.
Ndio anachokifanya Manara na Harmonize hichi.
Sio wana hela. Wamepata shida, wametafuta hela kwa njia ngumu, Mungu amewapa. Acha watumie. Acha watumie. Mimi wala siwalaumu, simlaumu Manara, simlaumu Harmonize. Au sio bana? Manara anaweza kumchukua hata demu kutoka Marekani akaja hapa akaishi naye. Harmonize kumchukua demu Uingereza akaja naye hapa. Diamond anaweza kuchukua demu kutoka Japan akaja naye na akaishi naye. Si hela tu.
Au sio? Kwa hiki ambacho amekifanya Harmonize na Manara, kwa sababu hao wote wamewapola wanawake wa washikaji zao. Yaani Dulla Makabila na Manara walikuwa washikaji, walikuwa wanasapotiana kwenye kazi, lakini Manara kapola demu wa Dulla Makabila. Ukija kwa Harmonize pia ni hivyo hivyo, mshikaji wa 7 lakini kamchukua Posh Queen hapo. Kwa tabia ambazo wamezifanya washikaji, vijana tunatakiwa tujifunze nini yani?
Sio tabia vijana wale sisi wale wanatufundisha sisi, yani Manara na Harmonize wanatufundisha tutafute hela. Sijui unanielewa? Hivi unakumbuka Harmonize kipindi kwa Wasafi alikuwa na Wopa?
Eh? Si alikuwa anamchitichiti ovyo ovyo tu. Katoto kadogo akajua kuoga na kaona kama ile kakapanya kapanya fulani hivi kabundi bundi fulani, anakapiga piga makofi, anakaudia usiku saa 8 saa 9, anakiona hamna kitu. Au sio bana? Haya, ndio Harmonize huyu kashajitafuta na alofanyiwa. Acha ishi. Tutafute hela, ishi ni kutafuta hela. Wewe ukishatafuta hela tu, mengine yote mashallah. Kama una hela utamwona tajiri hana akili, tajiri anafanya vitu vya ovyo, tajiri anamchukua mke wangu, anamchukua demu wangu. Mtathmini kwanza huyo demu wako na mkeo anayechukuliwa na tajiri huyo. Ana nini? Na wewe una nini? Sasa haya. Swali dogo tu. Haya, DJ7 anaweza kumiliki mtoto kama yule? Angalia mtoto toka awe na Harmonize, ni mwendo wa bata tu. Anaona mimi nilikuwa simjui kwanza Posho Queen. Nimemjua kwa sababu kuwepo mikononi mwa Harmonize. Dunia mzima imemjua Posho Queen kwa sababu ya Harmonize. Na demu anapenda kutrendi, apate madili tofauti tofauti. Unaona msee? Samikana blandi. Umeelewa sijui? Haya. Mpiga kibodi, wewe ulikuwa unamjua? Mimi nilikuwa simjui kipindi kwa nampiga kibodi ya Misomisondo. Lakini baada ya kumuona Posho Queen yuko na boss, kumbe ndo Posho Queen huyo. Ndo ninarudi sasa kwenye page yake, na kumbe ndo dada nilikuwa nampita tu hivi, kumbe ndo huyo. Nilikuwa nampita kumbe ndo huyo. Follow. Ana followers wangapi sasa hivi? Manara na yeye hajapola demu. Muda umefika Manara bana, Mungu bana, huyu ndo mkeo, oa. Kaoa. Hajapola yeye.
Dula na DJ7 watulie.
Watafute hela, waache kulialia mitandaoni, haisaidii kitu. Wewe unalialia Manara anazagamua. Iko ndani ya ghetto. Unalialia Harmonize kuna Posho Queen iko Kenya. Vipi tu viko hivi? Wewe unalia nini sasa? Kwa hiyo utabaki kulia, mwisho wa siku utaana godoro lako. Utalia, utamwomba Mungu, utalala. Watu waendelee na maisha. Tutafuteni pesa. Umeelewa sijui? Issue ni hela. Dula akitafuta hela anaweza kumpola tena Manara demu yule, akamrudia tena Zailisa akiwa na hela zaidi ya Manara. DJ7 akiwa na hela anaweza kumponya Harmonize. Si ana hela? Tunashindana hapa. Wewe dola 2000, mimi dola 10,000. Wewe dola 10,000, dola 20,000. Wote Kila mmoja na benki.
Kila mtu apande dau.
Wewe si watoto wa mjini wale? Si pesa tu. Babu vipi? Harmonize hajaoa yule. DJ7 hakuoa. Yule mwanamke aliolewa na Mnigeria mmoja long time ago, kaachika.
Nigeria akatema bunko.
Sasa je?
Huu mlima huu.
DJ7 tutamweza? Piga kibodi. Hatuache basi, tutafute hela.
Okay bana, sisi tulikuwa na manager Dingano hapa. Of course tutakuwa labda umeenjoy interview, unataka comment hapo, shuka na comment section ni kitu gani ambacho umeenjoy kutoka manager Dingano hapo. Atapita na kila comment yako ambayo utaidondosha hapo. Manager Dingano, shukrani sana.
Bana good. All love sana.